Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unaponisikia katika bara la Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na nchi zote ambazo zinatega sikio lake kunisikiliza, hata zile ambazo hazijapata nafasi ya kunisikiliza au kupata jumbe zangu mpaka hivi sasa. Hii ni angalizo kwa nchi zinazokopa. Angalizo kwa nchi zinazokopa. Ni unabii kuwa dunia itasimama na mtalipa na nini madeni ya kile ambacho mmekikopa, ndipo nchi zitauzwa, ama ndipo nchi zenu wageni watazila. Hivyo huu ni unabii kwa habari ya hali halisi ya uchumi unavyoendelea katika mabara ya Ulaya na maeneo mengine ya mabara ya Afrika kwa ujumla wake. Tunatambua kwamba Afrika imekaa katika utegemezi wa kupata misaada au wa kukopa kwa mataifa yaliyoendelea. Lakini leo tuangalie majira na nyakati hizi tunazoishi za mwisho, Mungu anavyoendelea kuachilia mapigo, vita vinavyoendelea kurindima katika mataifa ya Urusi, Ukraine, kadhalika na Afrika. Wakati tunakotegemea misaada wanakopigana, moja kwa moja wanajikuta moja kwa moja uchumi wa nchi hizo au nchi zile ambazo zinaamua kusapoti au kusaidia nchi ambazo zinakabiliana na vita, moja kwa moja nchi zile za vita ama nchi zile ambazo zinategemea gesi, mbolea, diesel, petroli ili kuendesha swala zima, iwe la viwanda, iwe usafiri wa kuweza kuleta bidhaa maeneo na maeneo, ili uchumi wa nchi hizo uinuke. Moja kwa moja vita vinavyoendelea duniani vitaathiri sehemu kubwa sana ya mataifa yanayoendelea. Hivyo uchumi utashuka, na kama mataifa yaliyoendelea uchumi utashuka, je, mataifa ya Afrika yanayojikongoja kuinuka na huku mnakopa, mtalipa na nini madeni hayo? Kwa maana tunaona ni namna gani hata swala zima la ukame unaoendelea sehemu nyingine, vyanzo ambavyo vinawaingizia kipato ni swala zima la kuwepo kwa maji, ambao maji yale yanakuwa sehemu ya kuzalisha nishati ya umeme, ili moja kwa moja kama ni viwanda viweze kufanya kazi kama hapo South Africa bila kukosea. Moja kwa moja tunaona ni namna gani dunia, Afrika na nchi zote duniani zitakapojikuta zinapitia wakati mgumu, na huko ndiko dunia itakaposimama, uchumi utakapoyumba, na ndipo hawa mliowakopa watakapoamua sasa kutaka yale madeni mlionayo wa Afrika, wa Tanzania, wa Kenya, watu wa Uganda na nchi zote za Afrika zinazokopa, moja kwa moja watataka mwalipe. Sasa kama mafahali wawili wakipigana kwenye konde, nyasi ndo zinaumia. Angalia Ulaya ambavyo ni magonjwa, mafuriko, matetemeko, vimbunga na adha za kila namna. Na kila nchi inayokabiliana na matetemeko kama Uturuki, Syria, namna ambavyo tunaona maporomoko ya udongo, vitu vinazamishwa, miundombinu inaharibika, moja kwa moja wanategemea mataifa yaliyoendelea wawape msaada. Na wakati huo mataifa yanayoendelea nao wanapitia baridi kali kama Marekani, baridi kali Tunaona namna gani wanapigana vita Urusi, Uturuki, baridi kali Syria, Ukraine, baridi kali, huku bado nguvu kazi kulingana na magonjwa ya COVID-19, watu wanaendelea kupungua duniani. Hivyo moja kwa moja Bwana akaniambia nitoe angalizo juu ya nchi zinazoendelea kukopa. Ni unabii kuwa dunia inaenda kusimama kulingana na uchumi kutetereka duniani, na ninyi wa Afrika mnaoendelea kukopa, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, taifa lolote, ni mtalipa nini madeni? Ndipo nchi zitakapouzwa. Kwanza ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayetega sikio lako kunisikiliza, kwa kawaida utaweza kuniuliza kwa nini natoa unabii juu ya Afrika nzima. Bwana ameniweka kutoa unabii juu ya mataifa na kabila na lugha na wafalme wengi. Hivyo kwa kawaida mtu anayejiandaa kukopa katika nchi yoyote ama baadhi ya nchi ambazo kama nchi niliyopo, iwe ni katika mabenki, huwa kwa kile kiasi atakachokihitaji au atakachokopa hupewa kulingana na kile ama vile vitu alivyonavyo. Hivyo anapewa kulingana na kile kitu ambacho kitakuwa ni dhamana ya yeye kupewa kiasi cha fedha anachohitaji, kwa lengo anaposhindwa kulipa deni, ili vitu vile viuzwe ili kulipa deni lile alilokopa. Hivyo sijajua kwa nchi nyingine zenye tabia ya kukopa zina taratibu gani, lakini maandiko yanasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Hivyo taifa lote linalokopa moja kwa moja mnakuwa katika hali ya utumwa wa kukopa. Unakuwa katika utumwa, manake hakuna chochote ambacho utakachoweza kukiendeleza. Unakuwa we ni mtu wa kulipa madeni, na hata kama umekiendeleza ama umekifanya tayari, iwe ni mashule, iwe ni mahospitali, huwezi ukasema ni kitu miliki au ni miliki yako au ni kitu tayari unakimiliki, wakati kile kitu unakimiliki, lakini ndani ya kwamba unadaiwa. Kwa hiyo hauna raha, ndio utumwa. Hauna amani, kwa maana bado hakijawa hatimiliki. Kwa hiyo hata mkijidanganya kwamba mmejenga, iwe ni hospitali, iwe ni mashule, iwe ni chochote, tambua ya kwamba ikiwa bado mnalo deni la taifa ama mnao deni kwenye nchi, moja kwa moja huwezi ukasema kitu kile ulichokijenga kwa kupitia kile ulichokopa kwamba ni miliki yako. Muda wote haujaweza kutimiza kulingana na dunia tunavyoelekea na uchumi unavyoelekea. Moja kwa moja ndipo wale wadeni wako watakapokuja kukudai, na huwezi ukajivuna kwamba umetekeleza moja, mbili, tatu kwenye nchi yoyote, naongelea Afrika nzima, ukajitapa ama ukaringa ama ukasema chochote, wakati bado kile ulichokitekeleza nyuma yako kinadai, nyuma yako kina deni kubwa. Na nchi zinazoendelea kukopa lazima zipige hesabu kiasi cha kipato tunachokipata kinakidhi hitaji la deni tunalohitaji, kipato tunachoingiza, hali halisi ya mvua kukosekana. Moja kwa moja tunategemea kwamba tunapopata kilimo watu wakauza mazao yao mpaka nchi za nje, moja kwa moja fedha inayoingia inazunguka, na hapo kunakuwa na kodi, kunakuwa na nini ambacho inaendelea kuendezesha nchi. Sasa ukame umeendelea, magonjwa ndo usiseme, matetemeko ambayo hata viwanda hata nini vinaendelea kuharibiwa, mito, mbuga za wanyama ambazo zinaweza zikaingiza uchumi wa pato la taifa, hali ya mbuga zinaendelea kuangamia na kulingana na ukame na misitu inavyoendelea kuwaka moto katika baadhi ya maeneo Afrika. Je, mmepiga hesabu kwamba kipato kinachoingia katika taifa la Tanzania, Kenya, Uganda, nchi nyingine yote kinaweza kukidhi Hitaji la deni mnalolikopa kinaweza kuja kulipa. Lazima muangalie majira tulionayo, tuangalie namna ambavyo ukame unavyoendelea. Maana ukame huu hauishi leo. Bwana amesema ataleta ukiwa ndani ya miaka 70. Kutakuwa na ukiwa mfano wake haujawahi kuona. Watu watajikuta wanakonda, magonjwa, matetemeko, vimbunga, adha za kila vita. Ina maana watu wengi watakimbia kwenye mataifa wakitafuta hifadhi, na huku wanatafuta hifadhi, ina maana nguvu kazi ya kuingiza pato la taifa ili deni lilipwe, wanakuwa wamesambaa kila kona za mataifa mengine, na huko mataifa mengine wanaokimbilia nako kumepigwa ukame, kumepigwa volkeno, matetemeko. Hivyo nadiriki kuyanena haya sawasawa na majira tunaotembea nayo, kwa maana Bwana akanambia, ni mtuma gani, ni mtumishi gani anayeweza kusoma alama za majira na nyakati ambazo Mungu anaziruhusu wanadamu wote wapitie duniani. Hivyo mimi napaza sauti hii ili kila mmoja ajue kwamba yakitimia haya, yakitekelezwa haya, watu wakajikuta wanapoteza nchi zao, wanapoteza rasilimali zao, wanapoteza vitu ambavyo ni asilia katika mataifa yao, isiwe sikupaza sauti. Na ndipo watu watakapojikuta wakiona umeendesha nchi isivyo, umeendesha taifa lako lolote katika Afrika inayoendelea kukopa, na nchi zinazotumia njia hii ya kuonyesha vitu walivyonavyo. Manake lazima uonyeshe ulichonacho ili ukopewe. Na nchi zinazotumia njia hii ya kuonyesha vitu walivyonavyo ili wakopeshwe, wategemee kuwa kama Hezekia alivyoonyesha vitu vyake vyote vya nyumba yake kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Wafalme. Kwa hiyo mfalme wote, rais wowote wa bara la Afrika, sikia sauti hii, Mungu anazungumza na wewe kupitia kinywa hichi, maana Mungu ameniweka kuwa kinywa chake duniani. Mungu amenifanya kuwa kinywa chake, hivyo namwakilisha Mungu hapa duniani kama vile mabalozi wanavyoweza kuwakilisha mataifa au taifa lao nje ya mataifa mengine au ya balozi nyingine. Hivyo moja kwa moja Hezekia alijikuta ameonyesha vitu vyote vya nyumbani mwake au vya ndani mwake, kama vile Tanzania inaweza imeonyesha, Kenya imeonyesha, Uganda imeonyesha, nchi iliyoonyesha vitu vyake mfano wa Hezekia. Tuone yaliyompata Hezekia ili mpate kujua ndipo yatakapopata mataifa yanayoendelea kukopa kama Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi yoyote ambayo bado ina muendelezo huo katika kitabu hichi cha Wafalme. Wafalme wa Pili 20. Wafalme wa Pili 20. Najua watu hawapendi ukweli, lakini nimetoka niseme ukweli ili watu wapate kuijua kweli na hiyo kweli ipate kutuweka huru ili tusije tukauziwa nchi zetu. Wafalme wa Pili 20 mstari wa 12 mpaka 19. Tumuone kosa la Hezekia. Wakati huo, ina maana na leo Tanzania, Kenya, Uganda wako kina Hezekia ambao wanaonyesha vitu vyao, na wanapowaonyesha lengo ni kwamba wengine wapate mikopo, lengo la kwamba wengine waweze kuona wana kitu gani, lakini tuone athari iliyompata Hezekia alipoonyesha vitu vyake. Wafalme wa Pili 20:12 mpaka 19. Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Balani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Kwa huyu mfalme alipeleka barua kwa Hezekia baada ya kusikia na zawadi, kusikia kwamba mfalme huyu Hezekia aliugua. Sasa tuone Hezekia alipofikishiwa barua hii ilikuwaje. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake. Hivyo Tanzania nyumbani, Kenya nako wako wenye nyumbani kwao, Uganda nao wana nyumbani kwao. Angalia Hezekia ama mfalme wako ni nini ambacho amekionyesha ndani ya nyumba yake. Anasema au ndani ya nchi yake. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vyote vya thamani, fedha, dhahabu, manukato, marhamu na thamani za nyumba vyenye silaha zake na vitu vyote vinavyoonekana katika hazina zake, wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake. Hivyo tunajua kwamba kuna vitu vingine vya thamani hauwezi kuonyesha. Naomba niulize swali, ni nani ambaye anaweza akawa na dhahabu akatokea tu amemuonyesha mtu hii ni mgodi wa dhahabu? Yaani unamuonyesha tu mtu yoyote, unaamua unamuonyesha tu ni mgodi wa dhahabu. Je, ni nani anaweza kuonyesha? Manake moja kwa moja lazima akili zako zijue kwamba ninayemuonyesha huenda anaweza akaja akachukua. Anaweza akaja akachukua. Hata hakuna mtu anayepeleka fedha yake benki akaamua kila mtu amuonyeshe nina kiasi hichi benki. Ndivyo tunavyoona Afrika, Tanzania, Uganda, Kenya, namna gani ambavyo yamkini nchi hizi zimehusika kwa namna moja ama nyingine kujikuta mmeonyesha vitu vyote vya thamani, fedha, dhahabu, manukato, marhamu, thamani na vitu vyote vya silaha zake. Hata kuna mataifa hayawezi kuonyesha ghala za silaha. Kwa hiyo leo tunaona namna gani unaweza ukawa unawaonyesha wazungu vitu vyote, lakini usijue wazungu wanaitamani Afrika, wanaitamani Tanzania, wanatamani Uganda, wanatamani Kenya, wanatamani. Kwa hiyo unapowaonyesha moja kwa moja wanaingiwa tamaa. Wanapoingia tamaa, watatafuta ni namna gani wataweza kuviteka ama kuvichukua viwe himaya yao. Wengine wanaweza tu wakaja kuwekeza, lakini ndipo tunaona kwamba wageni wameila nchi yenu, kwamba wale wenyeji hawafaidi na vile vitu vyao, bali mataifa ya Ulaya yanafaidi. Hapa ndo tunaona maandiko yanasemaje, wazungu ndio wanafaidi. Tuone Hezekia ilivyokuwa, akaonyesha fedha, dhahabu, na tuone namna Tanzania, Kenya, Uganda nanyi mmeweza kuonyesha dhahabu, nyumba, silaha na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake wote. Kwa hiyo tunaangalia hakuna ambacho katika ufalme wa nchi ya Tanzania hakijaonyeshwa. Hakuna kitu chochote yamkini Kenya hakijaonyeshwa, yamkini Uganda hakijaonyeshwa. Sasa sikia neno hili litokao kwa nabii wa Bwana. Wafalme wa Pili 20. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia, kama leo ilivyokuja nikujie rais wa Tanzania, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Rwanda, iwe Burundi, iwe Kongo, iwe nchi yoyote ya Afrika inaokopa. Ndipo Isaya nabii akamwambia mfalme Hezekia, akamwambia, wasemaje watu hawa? Manake wale waliokuja waonyeshwe, wasemaje? Na wale uliowaonyesha vitu vyote vya nyumbani ama vitu vyote vya ufalme huu, ufalme wa nchi yako, wasemaje? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli. Kwa watatoka nchi za Ulaya zilizo mbali. Mstari wa 15. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani kwako? Wameona nini kwenye eneo zima la taifa lako ama ufalme wa nchi yako ama nchi yako? Wameona nini? Tuone Hezekia anasema. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu. Ina maana vitu vyote vilivyomo Tanzania au Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, vitu vyote wameviona. Hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina yangu. Ina maana Tanzania kila kitu, rasilimali zetu, mbuga, kila kitu, wanyama ni hazina kwa taifa. Iwe Uganda ni hazina, iwe ni Kenya ni hazina. Hebu tusikie Isaya leo anasema nini. Tuone Isaya alimwambia nini Hezekia, na mimi nakuambia rais wa nchi Tanzania, Kenya, Uganda, taifa linaloendelea kukopa Afrika. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana.
Na mimi nasema na Waafrika na rais wa Tanzania, Kenya, Uganda, lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa, vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wana wao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa watoashi nyumbani mwao wafalme hao wazungu hao. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulolinena ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu? Hapa tunamwona Hezekia anasema, ikiwa katika ufalme wangu ama nafasi yangu ya uraisi ama zamu yangu hii ama awamu yangu hii nitakuwa salama, sio shida. Lakini ikiwa kwa watoto wangu, muone baba alivyowauza, muone Hezekia alivyowauza, angalia rais anavyouza, angalia namna gani mnavyouzwa. Ndio nasema basi mambo yote Hezekia yaliyosalia na ushujaa wake wote, tena walifanya birika na mifereji, akaleta maji ndani, maji ndani juu ya mji. Kwa hiyo tunaona Hezekia akasema, ikiwapo amani na kweli katika siku zangu, lakini hao watoto watajua, manake wakati huo watajua wenyewe watakapokabiliana na kujikuta sehemu ya rasilimali zao zimechukuliwa. Mimi kama wakati wangu ni salama, lakini naweza nikakwambia kwamba muonapo amani ama muonapo mikopo inaingia, basi msione kwamba ni salama na amani. Moja kwa moja wale walioonyeshwa na wasipoweza kutekelezewa kwa kuhakikisha deni linalipwa, ndipo watoto watajikuta, kizazi kinachokuja ndipo watakapokuta zile sehemu zote ambazo zilikuwa zina hazina nzuri kwenye taifa la Tanzania, Uganda, Kenya, Kongo, Rwanda, Burundi, ndivyo watakapokuta zimeliwa na wageni. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amkeni sasa, kwa maana ni wakati wa kuambiwa kweli, na hiyo kweli ipate kuwaweka huru. Amen. Sio mchezo. Ama hamna kitu.